Hiyo ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu Ayo TV, Ayo TV Entertainment. Maana kuna miongoni mwa story ambazo zimefanya vizuri kwenye upande wa entertainment ni pamoja na hii ambayo inamhusu Kajala. Kajala tumemshuhudia yuko kule nchini Kenya plus 254 na ameenda kwenye shughuli zake binafsi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya Kajala kuwa kwenye headlines ni pamoja na interview ambayo ameifanya na akasikika yale majibu ambayo ameyajibu kuhusiana na ex wake ambaye ni Harmonize. Sasa Kajala akiwa nchini Kenya amefanya mahojiano na Radio Citizen FM na ameweka wazi ya kwamba sababu ya kuachana na star wa Bongo Flava Harmonize ni kuhusiana na vile vitu ambavyo yeye aliona kwake haviko sawa. Nikinukuu kile ambacho akiongea Kajala alisema hivi: ni mazoea, mtu akishakuzoea sana anakuchukulia poa, si mlaumu, yeye ni kijana mdogo, pengine alihitaji space. Hiyo ni kitu ambacho alikiongea Kajala kule Kenya. Nikukaribishe kuweza kusikia sehemu ya vitu ambavyo Kajala alivizungumza pamoja na mtangazaji ambaye alikuwa akimhoji kupitia Citizen FM, ambapo alikuwa akizungumza kuhusiana na yeye na uhusiano wake na Harmonize.
Unayo fursa hii ya kuweza kuongea na Mkenya ambaye anajua hajui. Watu wasikujudge.
Kama mazoea, mtu akishakuzoea sana anakuchukulia poa.
So yeye alikuwa anakuchukulia poa.
Yes. Yani unajua mi hata si mlaumu kwa sababu yeye ni kijana mdogo. Maybe alikuwa anahitaji space. Unajua tulikuwa tuko maybe ile too much Na yeah, mara ya kwanza nahisi aliona kama it's a joke.
Close.
Unajua kusema kwamba nataka huyu mtu niwe naye 24/7. You understand? Mnaamka wote, mnaenda wote gym, mnafanya hiki, mnafanya hiki. Labda alikuwa anahitaji space yake, yani afanye na vitu vyake vingine. Yes.
Did you get, maybe ulimpata akiwa amecheat labda?
Yeah, siwezi kuongelea hiyo.